Kwenda kwenye mkutano. Tangazo, tangazo! Jamani, wanakijiji wote tunatakiwa kwenda kwenye mkutano. Namna gani hii bwana? Mtu gani unalala mpaka sasa hivi? Amka, acha uzembe. Watoto washaenda shule, wewe bado umelala. Amka bwana, acha upumbavu.
Nakugonga wewe, unajisahau au sio?
Namna gani hii bwana? Umeweza kujisahau? Wewe wanakijiji wote.
Wewe mtoka hapo mama.
Yaani kwetu siendi na hapa nabaki.
Sio kwacha kizembe mwanamke mwenyewe nakulelea tu humu ndani. Toka bana.
Hivyo mwanaume una akili kweli kichwani? Kati ya mimi na nani anayemlea mwenzie?
Usinipokeze, usinipokeze. Wewe
Nakupokea kwa sababu huna akili. Ungekuwa na akili sasa ungekuwa kazini. Cha pili mimi ndo ninayekulisha. Yaani unategemea mimi nikaombe pesa kwa ndugu zangu wewe hule. Kili umeelewa hivyo vitu wewe mwanaume, mbona huna akili wewe? Akili zako zinasoma kwa mama kichwani.
hicho kimimba kingekuwa, kimimba kingekuwa.
Mimba ingekuwa unalea wewe kwa hii mimba, si ndio maana yake?
Mimi kwanza mimi mwenyewe nakulea.
Una kazi wewe kunilea mimi.
Sio ya kwangu, nakulea tu. Unajua pipia makelele eh?
Una kazi wewe mpaka unasema unalea hii mimba.
Sasa nani so sina kazi.
Una kazi wewe, kazi huna. Mimi nitafutie pesa nikulishe wewe.
Ndio mimi ndo mwanamke, unataka matunda, unataka nyama, unataka hoho, unataka nini?
Bado nipigishie kelele.
Mimi ndo nanunua.
Hivyo vitu umeileta wewe.
Sasa na hicho kimimba kingekuwa.
Umeileta hivyo vitu ndani. Leo nategemea mimi nikatafute pesa wanaume ndo wakulisha.
Nitakugonga kibao mwanamke.
Kwa unanitishia nipige. Nipige.
Toka usinisogezee bwana nipige.
Nipige nakwambia nipige.
Kwa hicho kimimba chako unanikisa.
Nipige.
Ondoka bwana.
Nipige. Nipige.
Wewe ondoka bwana, ndakufua.
Nipige. Nipige usinitishie nipige.
Ondoka bwana, unanitishia bwana, ondoka.
Nipige.
Unanitishia, ondoka bwana mwanamke bwana.
Nipige.
Ondoka bwana. Ah.
Usinitishie tu kila siku unanitishia unanitishia lini utaonesha mfano?
Yaani humu ndani sikiliza, humu ndani.
Nipige.
Wewe mwanamke una matatizo. Unakaa humu ndani kama kinguri tu eh. Mimi ndo nakukulea humu ndani eh. Wewe asubuhi ukiamka tu unataka oh, mimi nataka.
Wewe!
Wewe.
Tumechoka kusikia makelele yenu ndani, mtokeni hapo.
Bwana uko na yeye vipi?
Kelele ungekuwa kelele sasa ungejenga.
Humu mimi nalelewa tu hapa eh.
Sio kukaa kwa nyumba ya familia yako hapa.
Sasa mwenyewe unalilia nini?
Unalipa kodi wewe, nyumba yenyewe ya familia yenu, kodi yenyewe unalipiwa wewe.
Ah, hapo ndo chanzo wewe unaona mpaka nyumba mpaka kupiga makelele hapo.
Na wewe ndio chanzo, usinipigishie kelele wewe.
Una mambo yako wewe unatotoka nje kwa wapi mimi?
Wewe unataka tukodishe majirani kila siku kelele asubuhi asubuhi, kila siku usiku.
Sio kelele bwana, wewe ndo chanzo eh.
Wewe ndio chanzo mwanaume gani usiye na akili wewe?
Unajua asubuhi unapiga makelele nini bwana eh?
Nenda katafute kazi. Sio kila siku nani anayemlisha mwenzio humu ndani?
Wewe uende kutoka kazi kwa wapi? Mimi ndo nakulea humu ndani. Uondoke.
Nani anayemlisha mwenzio humu ndani?
Mimi ndo nakulisha wewe.
Wewe unalisha mimi unaijua hata yani kwanza sherehe ndugu yangu imefika nywele.
Ah, tunajua unalilia nini? Nini wapi toka bwana.
Bado kichwani.
Makosa! Tokeni, kumbe mnaogopa kufa. Babu.
Wewe tatizo.
Hey!
Piga makelele nini bwana?
Amki, ndakata.
Ondoka bwana, vipi unapiga makelele nyumba za watu?
Mnaogopa kufa, mnakimbia nini? Mbavu.
Sababu mbaya moja kwa
Ndarudi.
Naam, habari ndani na ndani ya nchi yetu, ndani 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 tin tin tan ndani ndani ya Tanzania. Leo katika habari za ndani ya Tanzania, nikirudia tena katika muhtasari kama nilivyoeleza mwanzo kwamba ni ndani ya nchi ya Tanzania, watu wa karantini kantini wanachuo wamelalamika ujazo wa chakula ambao umekuwa ni mwingi na ambao unawafanya washindwe kula na kumaliza zaidi ya kusaza.
Oya mwanangu, vipi wewe?
Fahamika mwanzo kwamba hicho chuo cha
Oya mwamba, unalalaje mpaka saizi wewe?
kula na
Afu mambo gani ya kutafutana kwa miguu?
imetakiwa kula na kumaliza, mwishowe wanakula chakula ambacho
Unakwama.
Mwenyewe anahangaika na kilongalonga hapa mwana.
ili waambiwe
Yaani hayo ndio maisha yako.
ni dhambi
Kwa hiyo utahangaika hivyo mpaka lini?
kuacha chakula na kusaza
Sasa mimi sijaja kuganda mwanangu, na mchongo.
lakini ndani yetu imekuwa ni jambo kubwa lililoandama ya maandamano ya
Eh, na mchongo, mbona niangalia?
Nipange.
wanachuo wote.
Sana kupangaje upo ndani mzee?
Hapa ripoti ndani ya chuo cha Bariki na chuo cha dini cha Gospel Music Media Culture.
Eh, toka tuongee.
Kwani wewe ukipata demu ndo kwa kumpeleka?
Lazima geto la mshikaji.
Yoshua 8 kama kijana lazima utoe hela, lazima utoe sadaka kwa Bwana.
Ghetto utaishi na demu?
Hata Bwana anapomuongoza Yoshua anasema tukikutana na kijana yote njiani lazima atoe zawadi. Makofi kwa Bwana, makofi kwa Bwana. Kama kijana Bwana anasema watu wakichunga lazima atoe zawadi kwa Bwana. Hili ndio lango lake kuu. Sasa Bwana anasema vijana nyie ovyo sana, hamtaki kutoa sadaka kwa Bwana. Bwana anasema Bwana lazima umuongoze njia yake. Yoshua 8 mstari wa 267 anasema Bwana anamtoa zawadi, lazima upokee kama binti. Piga makofi kwa Bwana. Ukiwa kama binti lazima mtoe sadaka Bwana. Makofi kwa Bwana. Yoshua 8 anasema binti lazima itengeneze ufalme wako mbinguni. Hata Bwana anasema ukiwa chochote kile lazima utoe sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Binti unaangalia, binti anataka toa zawadi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Oh haleluya. Oh haleluya.
Bwana anasema ukitoa sadaka kwake ule ufalme wa mbinguni. Piga hatua mbili mbele, umetoa sadaka. Hatua mbili mbele, umetoa sadaka. Bwana anasema karibu kwa chombo hicho hapo. Oh haleluya. Oh haleluya. Bwana atakubariki wewe binti. Bwana atakubariki wewe binti. Bwana atakubariki wewe binti. Toa sadaka kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Bwana anasema ukiwa kama binti lazima uwahi kutoa sadaka. Ukiwa kama binti lazima uwahi kutoa sadaka. Kama unataka kutoa sadaka, wewe tuangalie usoni. Bwana anakataa. Bwana hataki. Bwana hataki. Katika piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Bwana anasema hata ufalme wa mbinguni ni wa binti. Piga makofi kwa Bwana. Bwana anasema hata ufalme wa mbinguni ni wa kwake. Piga makofi kwa Bwana. Piga makofi kwa Bwana. Oh haleluya. Umebarikiwa. Umebarikiwa katika jina la Yesu. Mungu akuongoza na kwenda. Lango kuu la mbinguni umeliona. Umechota na tukiweza. Lango kuu la mbinguni umeliona. Makofi kwa Bwana. Wewe vipi?
Wewe ni mchungaji wa ovyo sana.
Bwana mkubariki. Nenda katika jina la Yesu.
Mchungaji gani unaposti watu watoe sadaka?
Bwana amekubariki na kwenda njia kuu. Wewe njia lango la mbinguni umeliona mapema sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo huo muziki umetoka miaka mingi iliyopita, lakini mpaka sasa hivi ukisikia ni kama ndo inapigwa jana yani.
Hakika, hakika umekuwa ni wimbo ambao ukilia sana siku ya leo. Yaani nimeamka tu.
Inabidi nipeleke kwenye mchongo.
Yaani nimeamka tu nikaanza kumsikia kisha like nipe zawadi, nikasema wimbo unaitwaje?
Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi taratibu ili mambo yawe sawa.
Nikautafuta mpaka nimeupata, alafu nikafanya modification. Basi hii hapa imesikika leo ikiwa ni heshima ya Bongo Flava, ndugu zangu, Oktoba 6, 2023.
Okay. Mwite.
Oi, Kosh.
Na DJ alikuwa ananiambia kuhusiana na story ya huu wimbo back in the days Arusha.
Oya. Njoo basi.
Nimeuza sana.
Kwa hiyo miraba ya watu sama.
Unajua zamani ilikuwa hata sisi wenyewe tulikuwa tunanunua CD. Kipindi ambacho bado teknolojia haijawa hivi ilivyo. Kwa hiyo kuna sehemu tulikuwa tunaendaga kwenye duka fulani hivi, yani ulikuwa ukipata ngoma tu wanatubania kwenye CD, unakuta kuna ngoma kama
Oi, unajua kilichotuleta.
Siombi msamaha mimi mwanangu.
15 hivi au 18.
Nimuombe msamaha ubiki?
Unakuta labda ngoma mbili zinajulikana, yani zinabeba CD.
Simuombi msamaha mimi.
Tulia sasa.
Yaani masuala ya msamaha mimi siombi msamaha. Nimuombe msamaha. Wewe unajua alichonifanyia huyu?
Unakuta hata
Yaani nije nimuombe ubigi msamaha? Mimi nilikuwa namuheshimu sana lakini alichonifanyia simuombi msamaha.
Sikia.
Mimi yani ilitokea kuna
Kisa mikato mimi simuombi msamaha mwanangu.
nikawa
Mimi kisa nguo siombi msamaha kwa huyu jamaa.
hiyo
Yeye ndio itakiwa niombe mimi msamaha mwanangu.
Oi, si ndo ile shida.
sana.
Siombi msamaha, sina shida mimi, nina shida mimi. Mimi sina shida. Kisa nguo nije nimuombe msamaha mimi ubigi?
Oi, sikia sasa. Oi.
Oya, siombi msamaha mwanangu.
Lakini si unajua kilichotuleta mwanangu.
Simuombi msamaha huyu fala.
Mbona mtu wako karibu? Mbona unataka kuharibu sasa?
Mikato mwenyewe naweza nikamiliki. Siombi msamaha kisa nguo. Amenipigia demu wangu nije nimuombe msamaha. Mbona unamlea huyu? Simuombi mimi msamaha. Oya, mimi sikuombi msamaha mwanangu. Kosa la kwake. Mimi siwezi nikaomba msamaha.
Nisikilizeni wewe, hebu acha upumbavu wewe.
Siombi msamaha.
Wewe si ni mbwa tu.
Okay.
Afu wewe.
Umeamka ukismile ama
Wewe si ndio umemleta wewe?
Yebo. Hiyo tu sorry.
Sasa nisikilize wewe. Siongei na mbwa.
Unaona dharau zake, unaona dharau za ubigi.
Kwa hiyo wewe mfuga mbwa umeniletea mbwa inanipigia kelele kwangu. Inaonekana hamna shida. Kwa hiyo sitaki kuwaona kwangu hapa.
Mimi naondoka, sina shida za hivyo.
Toka toka toka.
Natoka wewe nini? Mbona analeta uzuri huyu? Mimi natoka, mimi sina ziki za hivyo mangu, mimi tabu sina yani.
Nimekwambia ondoka.
Mimi tabu sina, mimi naondoka, sina shida.
Wewe nitolee mbwa hiyo, nitolee mbwa hiyo.
Hata hiyo nguvu ya kusmile hana, lakini kama una
Nenda huko.
Niondolee mbwa hiyo.
Napita, mimi sina ziki mimi.
uwezo wa kumfanya mwenzako asmile pia, waweza kufanya hivyo pia. Mungu atakubariki na wewe pia utakuwa umefanya jambo kubwa sana kwa
Na siku nyingine sitaki kuwaona tena, pumbavu nyie.
Oi, nini sasa? Si tumeshaongea sasa. Umekuja huku unaanza tena kueleza mambo ya kipumbavu. Kisa demu nataka tukosee. Nitakiwa uone.
Mwanangu, kwamba ulikuwa uelewi jamaa kanifanyia nini? Kanikazia demu wangu nimekaa kimya, kanikazia
Huyo ni demu na mishe zimeshaisha. Tunazungumzia swala la pesa hapa, inatakiwa uonekane. So nafikiri tutaenda huko hivi. Inatakiwa uonekane mwanangu, nguo zenye ndio hizo hatuna. Sasa unataka ufanye nini sasa? Tunakuja hapa unaanza kuleta mambo ya mademu. Kwa hiyo demu, kwa hiyo ukimind jamaa demu atarudi tena kwako. Acha mambo ya kipumbavu naye.
Kwa dili uhakika.
Dili uhakika. Sasa tukikuwa tunahangaika hivi mwanangu, dili singekuwa uhakika.
So anarudisha kukiomba msamaha kijamaa, alafu na kimaindi sana hiki unarudisha kuomba msamaha afu dili wage uhakika mwanangu.
Sawa. Sawa, sawa, tunachotakiwa tupate tunachohitaji mwanangu, mbona unataka kuleta mambo ya kiwaki naye? Twende basi.
Pita tangulia.
Tuko kwenye mishe usijisahau.
Nigongewa.
Sawa, tuko kwenye mishe usijisahau, nakukumbusha tena. Usilete mambo yako ya kijinga.
Gonga bwana.
Nimekwambia. Oh bro.
Nyie tena?
Nimeshaongea naye bro, yuko tayari kuomba msamaha.
Fresh big yaishe bwana.
Ndio mmaliza? Ha?
Yaishe big ni.
Eh, ameomba msamaha.
Kaomba msamaha. Sasa kwa kuwa wewe ndio mfuga mbwa, nataka nikuelekeze.
Unaona hizo dharau.
Msamaha unaombwa kwa kupiga magoti. Kwa hiyo apige magoti chini aniombe msamaha ndo nitamsamehe. Lakini asipopiga goti chini na kuomba msamaha, basi hamna msaada.
Ah, sipigi magoti mwanangu. Ah, magoti sipigi mwanangu.
Tumeshaongea.
Nishamuomba msamaha, nataka nipige na magoti. Sipigi magoti sasa.
Umeshaomba msamaha, kilichobaki nini? Sipige goti tu mambo yaishe.
Ah.
Umeshaomba msamaha. Sasa kupiga magoti kitu gani?
Magoti sipigi. Magoti sipigi. Kanigongea demu wangu nipige na magoti.
Unajua kilichotuleta hapa bwana.
Ah.
Oi.
Nishamuomba msamaha sasa sichoelewa nini hapa? Si nimeomba msamaha.
Piga magoti tu.
Na sitaki kelele, sitaki kelele.
Sawa bro, sawa.
Basi ondokeni kama mna shida.
Bro, piga magoti tumalize maisha. Pana nataka uchelewe. Tulia kidogo tumalize. Mchongo ni amani mwanangu, fanya.
Bwana, naingia ndani mimi. Naona hamna jipya.
Hamna bro, hamna.
Fresh.
Ufanye. Piga tu goti bro. Piga tu goti. Piga tu bro.
Fresh yaisha. Fresh big yaisha.
Hivyo ndo inatakiwa uwe.
Oya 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 oya. Siongei na wewe bigi. Mwanangu hili dili lisipotiki hili mwanangu. Lisipotiki hili dili mwanangu.
Uhakika mchongo.
Sikilizeni. Mje kesho.
Unaona sasa nimeomba msamaha natuambia tuje kesho.
Tulia, blaza, mission ni leo.
Ah.
Hatuwezi kufeli, kwa tunakutegemea katika hili.
Salau hizi.
Tulia, ni tulia.
Sasa iko hivi. Wakati mwingine huyu mbwa wako unapokuja naye
Unaona dharau hizi mwanangu.
Tulia.
ajitahidi kufunga mdomo.
Sawa bro, tutajitahidi.
Unanielewa?
Sawa.
Hii nyumba sio ya kelele.
Sawa.
Ingieni.
Sio mbwa mimi bwana.
Twende basi.
Sio mbwa mimi bwana.
Kausha.
Sio mbwa mimi.
Utarudi.
Sio mbwa mimi.
Oh, baba, oh. Kaa vizuri mwanangu. Kaka, hivi hichi kichwa ni cha nchi gani? Yaani hichi kichwa hata Tanzania nahisi hichi kichwa hakipo.
Ndio maana tumeleta kwako mzee. Vipi, unakiogopa?
Yaani hichi kichwa sijui kichwa ni kimekaa design gani hichi? Sijui cha kabila gani hichi kichwa.
Kazi ngumu au?
Sasa hapa aliyemnyoa hapa ndo alikosea, kwa sababu hapa yeye ndo aliingia ndani sana. Aliingia ndani sana zaidi. Sasa mimi inabidi nimnyoe humu, lakini hapa itakuwa perfect zaidi. Huyu kaka aliyemnyoa ni nani? Yaani huyu aliyemnyoa ni kwamba aliingia sana ndani. Alafu ukija kucheki ni kwamba hichi kichwa chenyewe sijui cha kabila gani hapa Tanzania. Na hisi hata duniani hakipo hichi. Nakwambia kweli tena.
Fanya kazi babu, mbona maneno mengi?
Yaani kichwa kama indicator. Nyamaza mwanangu.
Mpe nyonyo, mtoto analia.
Unajua huyu mtoto nampenda sana mama hivi.
Ndio mpe nyonyo sasa kama
Mnyonyeshe sasa.
Mwanangu. Najua huyu mtoto atakuja kuwa mchezaji mpira huyu kama Mayele. Unajua huyu mtoto ni kwamba hakuna mtu ambaye nampenda kama mtoto wangu.
Mpe nyonyo huyo. Mpe nyonyo.
Yaani si unaona ananyamaza. Anampenda babake. Sasa unafuga ndevu baada ya kufuga watoto. Oh, mwanangu.
fanya kazi au umekuja kubembeleza mtoto.
Mimi kazi. Oh, si unaona ananyamaza. Anampenda babake. Sasa unafuga ndevu baada ya kufuga watoto. Una akili.
Wewe mwanangu, unajua kilichotuleta kama kazi haiwezekani tuondoke mwanangu.
Sasa sawa.
Mbona unataka utugandishe?
Au tumpe muda anyonyeshe mtoto.
Ana manyonyo huyo ya kumnyonyesha mwanangu.
Haya manini haya? Haya manini?
Chukua poda ya kwako. Hii si poda yako mwanangu.
Hapo poda katupaka poda ya mtoto nini huyu mshikaji? Waifu wako anajua lakini. Shemeji anajua kwamba umeiba poda. Shemeji anajua kwamba umeiba poda umekuja kunyolea.
Hivi nyie mmekuja kunyoa au kufuatilia maisha ya watu?
Wewe mwanangu, fanya kazi basi tujue kama
Sawa, ni kwamba sawa mi kazi nafanya, sawa, sikatai kazi nafanya. Au vipi?
fanya basi.
Shemu anajua umeiba poda ya mtoto.
Sikiliza, umekuja kunyoa au umekuja kuanza kufuatilia maisha ya watu?
Nigga now tryna bother my mind, bother my mind, bother my mind. Lakini tupo cool kila siku tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi. Nigga now tryna bother my mind, bother my mind, bother my mind.
Let's go my man. King.
Lakini tupo cool kila siku tunafurahi, tunafurahi.
Yeah. Ha.
Stoboi mwanangu. Hili dili siwezi mwanangu. Yaani ungeniambia mapema kwamba hili dili liko hivi ningekukataa mapema, ningekuclash mapema sana.
Sasa wewe ugumu uko wapi? Kwani tunatoa si mimi na wewe tuna utaalamu wa kutoa mimba? Ishi tunamuingiza King akijia tunachukua hela. Wewe shida iko wapi mwanangu?
Hapana, utapeli wenyewe siwezi. Yaani siwezi mwanangu, mwenyewe nimelelewa na maza toka nikiwa mdogo. Angenitoa mimi ningefika hapa. Hamna dili zingine za kupiga mpaka tupige hii dili.
Dili ndio inaenda kukamilika mwanangu. Kwa yale mambo ambayo ulikuwa unaleta kabla haitakiwi yawepo.
Mambo?
Safi, inakuwaje?
Salama.
Fresh. Karibu.
Hi.
What?
Samahani, mi ni mgeni maeneo haya, lakini kuna mtu nilikuwa nawasiliana naye anaitwa Mstaarabu.
Mimi ndo mstaarabu. Nadia?
Yeah.
Nadia, doctor. Doctor, huyu ndo tulikuwa tunamsubiri Nadia.
Nakumbuka ulisema utaniacha,
Naitwa Nadia. Nadia Nalicho. Kama alivyokuambia Mstaarabu, mimi nina mimba, ila nahitaji kutoa. Sio kwamba ni tabia yangu au huwa nafanya hivyo, hapana, ila nipo kwenye kipindi cha likizo na inabidi nirudi nyumbani, na kila nikirudi nyumbani baba lazima nicheki afya yangu, so siwezi kurudi na hii hali. Na kikubwa zaidi, aliyonipa ujauzito amekataa. Pia hatuko sawa, ni kama tumegombana, so nahitaji msaada wako dokta.
Kwanza nikupe pole.
Lakini pia nikutoe shaka kwa sababu ni jambo ambalo linawezekana ingawa ni kinyume na sheria. Nadhani hapa si sehemu sahihi ya kuongelea haya mambo. Tutawasiliana.
Okay. Sawa. Dokta, vipi kuhusu mawasiliano?
Na mawasiliano nadhani nitachukua kwa kijana pale namba yako.
Na stori yetu sio nzuri tena,
Asante.
marafiki wanajua we were stupid, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri na sipendezi, mimi sio mzuri na
Ehe, mtoto.
Kwanza unanijua sijawahi felisha dili. Hicho kitu cha kwanza. Kwanza mtoto kajaa. Yaani kajaa kabisa na kaniaminia kwamba mimi ni dokta.
Kwa ameamini kama wewe ni dogo.
Kaamini. Na inaonekana kweli ana shida na anataka atoe. Kanieleza, mimi nikamwambia haina shida, hilo jambo kwangu mimi ni dogo sana yani. Kwa sababu ameshaamini mimi dokta mwanangu, yani ameshaaminia kabisa.
Kwa hiyo amejaa kabisa. Yuko kwenye system.
Kajaa, yani kama ni dili ni 100% zimetiki, mbaki moja tu kwa 101%. Nikamwambia haina shida, hapa sio sehemu nzuri ya kuongea hayo mambo. Kwa tutafute sehemu tutawasiliana. Mimi ndakucheki.
Sasa mtawasiliana vipi wakati wewe una simu?
Mimi nimejichekecha pale pale nikamwambia, alivyoniomba namba nikamwambia haina shida, mimi namba nitachukua kwa kijana wangu hapa.
Ah, dogo una akili.
Ipo. Oya.
Ehe.
Kichwa hiki mwanangu. Sasa na mimi simu sina, unaelewa hiyo.
Simu nakupa kwa sababu hii dili ikitiki na maana kwenye yale makato yetu mimi kwenye swala la simu ndio.
Lakini chengine laini pia sina.
Hadi line una.
Sina.
Oh, mwanangu jina nani?
College.
Kolesh. Majina ya Kihindi hayo. Kolesh nani? Alafu ni majina matatu kaka.
College Charles Mwakafyuka.
Nani?
College Charles Mwakafyuka bwana.
Hiyo noma. Tarehe mwanangu ya kuzaliwa, mwaka.
Tarehe 12 mwezi wa 5 98.
Mwaka
98.
Kumbe wa 98 mwanangu.
mdogo alafu ananipayukia. Yaani chalii sana anapayuka.
Nimeanza kujisahau au sio?
Sio mbaya, tuishi mwanangu. Okay. Mahali ulipozaliwa mwanangu.
Mbeya.
Mkoa I mean.
Mbeya.
Taifa.
Mnyakyusa.
Ah, mbona kama soko.
Wewe unauliza maswali kwa kukomoa.
Vitu vingine mwanangu tunajiongeza mwanangu.
Na mimi nakujibu kwa kukomoa hivyo hivyo. Mnyakyusa.
Oya. Unaona eh? Nauliza maswali kwa muhimu sana maana inahitajika. Sema mtu mwenyewe naye muuliza anaona kama kidogo hivi yani, lakini sio mbaya. Wanyakyusa sio hapa hapa Wabongo, tunamjazia tu Mtanzania. Oh mwanangu mtaa.
Mtaa dada yako.
Mwanangu vitu vingine tunajiongeza, mtaa unaujua kabisa.
Hamna kama na hawa ndo majambazi hawa. Ukiwasajilia laini. Dakika ya mwisho naanza kusikiwa na watumia dada wa watu, oh tuma kuna namba hii sijui nini, mambo kibao. Sema sio mbaya mwanangu. Oh mwanangu, elimu yako.
Wewe kishikaji, si tumesoma wote kijamaa.
Kusoma wote sio shida. Kwanza sijui uliacha shule, sijui ulihama, mtu mwenyewe ulikuwa mtoro na hakika. Kwa hiyo kama uliishia la saba form 4 unaniambia mwanangu. Sasa ukiniambia tulisoma wote maana yake nini? Wewe niambie umeishia kidato cha ngapi? Kwa hata sekondari hujafika mwana.
Wewe unamjua huyu jamaa toka kitambo.
Kaka, hizi ni hizi ambazo natakiwa nijaze huko.
Sasa unajiongeza mwanangu.
Sasa ukiniambia nijiongezaje, ningejiongeza hata kwako tu ungekuja hapa nakupa line. Nishajiongeza, nimejaza kila kitu. Kwa hiyo lazima niulize, ukiniambia nijiongeze nashindwa kuwaelewa yani mwanangu.
Hapo. Ah, poa poa bwana.
Nida. Namba Nida. Namba Nida.
Namba ya NIDA sina hapa.
Ah, si unaona sasa. Wewe mimi naanza kuje kuamini kwamba wewe ni mbongo kweli, unaniambia wa Mbeya, si Mtanzania, mtu mwenyewe ananiambia Mnyakyusa huyu.
Oya ng'ombe, ndio maana tumekuja kwako.
Nida ana.
Tunajua unaweza ukatusaidia.
Sema hizo hizo. Cha mpiga kura unacho mwanangu ile kitambulisho.
Kwa mimi sina kitambulisho chochote hapa.
Hata kuchagua rais hajawahi, mbunge.
Kwa hiyo NIDA na cha mpiga kura ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Mimi nikajua ni kitu kimoja.
Tofauti, tofauti. Na akiwa na kile angalau kidogo naweza nikamsaidia mwanangu.
Sasa tofauti yake ni nini mwanangu?
NIDA ni NIDA na kile cha mpiga kura ni cha mpiga kura. Ndio hivyo mwanangu. Labda tutumie chako kama yana.
Mimi mwenyewe sina.
Ah, nyewe wauni mnazingua. Sasa sijui tunafanyeje hapo mwanangu. NIDA huna, cha mpiga kura huna.
Ndio maana tumekuja utumie usomi wako mwanangu.
Da, hapo mwanangu. Au tufanye hivi tuishi kwamba tu nimuuzie laini.
Sawa.
Chekecheni masuala ya mipunga.
Uhakika ndio maana tumekuja.
Nimuuzie tu laini. Fresh.
Wewe si una elimu, wewe tusaidie tupate laini. Wewe shida yako hela, shida yako nini? Si una elimu wewe.
Utulie, mimi nimetumia elimu yangu, nimesoma, nitulie darasani, sikuwa mtoro kama wewe. Ndio maana leo nakusaidia. Na
Mwenyewe sijasoma kwa sababu sikutaka nije kuwa msajili laini kama wewe. Ningekuwa waziri labda. Au
Oya mwanangu.
Halo.
Yes, hello.
Mambo.
Poa, vipi?
Dr. Koresh.
Ya, nimetambua sauti yako.
Tulisema tutawasiliana.
Ndiyo. So, tuzungumze kwenye simu au tuonane?
Mi nadhani tukionana itakuwa ni vizuri zaidi.
Sawa. Basi nakukaribisha kwangu. Ila nilikuwa naomba hii issue iende haraka sana kwa sababu unataka kurudi nyumbani.
Wala haina shida, ondoa shaka.
Nisikukose, hiyo ndo mbaya, naniona koloni, umenining'iniza kitanzini
Wewe akili yako iko sawa sawa kweli? Huu utaratibu wa kumwachia rafiki yako funguo umeanza lini? Yaani unashindwa kuniamini mimi mpenzi wako, funguo naacha kwa hao takataka wenzako.
Lakini mbona unapenda kila siku tugombane?
Ni rafiki yako, sio mpenzi wako.
Kwani kumwachia rafiki yangu funguo kuna tatizo?
Aha. Kwa leo unanihakikishia kwamba yule ni hawala yako, sio rafiki yako. Alafu naongea unanicheka. Unanibeza.
Unajua unanikosea. Kama kuna kitu nimekukwaza si bora uniambie.
Ah.
Ila unapenda kunitafutia matatizo ambayo hata haeleweki.
Nadia, usinifanye mimi mtoto mdogo. Nasikia? Mimi naelewa kila kitu.
Alafu mbona unapenda kukuza vitu ambavyo havieleweki?
Sio napenda kukuza vitu. Wewe funguo unamwachiaje yule mpumbavu?
Rafiki yangu nimemwachia funguo kwa sababu kuna vitu vyake vipo huku.
Sasa nisikilize, sitaki tubishane. Hizo funguo nitabaki nazo mimi. Sawa? Mimi ni mpenzi wako na unatakiwa kufuata kile ambacho mimi ninasema.
Wewe unavyosema mimi unanifuata.
Sio kuamini amini hawa. Habari.
Nzuri. Courage. Leo siko sawa, naomba tutaongea kesho.
Okay. Sawa. Dogo ni four. Tuone cha kuchomea hicho.
Bro, kwa hiyo mbona jana ulienda afu kunishtua?
Dogo ilikuwa ghafla kwanza.
Tayari.
Imefika, lakini pia maongezi ya kufanikiwa kwa sababu kwanza nimekaa sijui anazinguana na mshikaji wake yule demu. Hivi kwanza yule demu ulijuana naye vipi mwanangu?
Ah, mwanangu ni kastori karefu lakini acha tufanye kashoti. Kuna demu fulani hivi alikuwa anazinguliwa na matatizo ya PID. Kwa hiyo kuna dokta nikamuunganisha naye. Kwa hiyo demu akawa aniona mwamba kwenye hizo mambo. Sasa kutokana na mimi na matatizo yangu ya kodi hapa, nikaona ngoja tuone nimtumie huyu demu nipate hata hela ya kodi. Kwa hiyo sasa dokta ndo unajua hayupo, ndio maana nikakutengeneza wewe dokta wa mchongo.
Angalia sio kwa msala.
Wewe mwanaume unaogopa msala na wewe. Wage serious.
Lakini pale hela ipo. Sema nini? Leo jioni wakati naongea naye nitajaribu kumchekecha labda tupate maswala fulani. Atoe kama advance hivi tupate vifaa nini. Afu
Ama umekuja vizuri. Unajua hela tumeshaanza kuitengenezea mazingira mazuri ya kuipata. Kwa kama tumeshaitengenezea haitakiwi tu nani pesa kwanza. Haya vitu vingine vifuate. Ya watu advance tutaangalia kama advance ni hela kubwa tunaweza tukamtema tukamzima kabisa. Ila kama itakuwa inaeleweka tunaweza tukajua tunafanyaje.
Sasa ba. Wewe nitakupitishia wako. Au unaongeza?
Hello, mimi naongeza kidogo kwa speed wewe.
Pita.
Kidogo unakuwa wewe.
Mimi mama alikuwa ananikomoa ili nizile msosi. Anapiga kichwani lakini nalia huko napiga naye naendelea kugonga.
Hello.
Gosh. Sorry. Siku ile umekuja hapa tulikuwa tuko sawa. Tena ni mshikaji wangu. Lakini mara nyingi ni mtu wa kupanic sana. Kwa hata siku ile pia tulikuwa
Kaka Koleshi.
tumefokeana. So hata siku ile pia umekuja tulikuwa tunalumbana. Nahisi nilikuboa. Naomba unisamehe.
Kwanza nikupe pole. Lakini pia ni hali ya kawaida. Labda tu nikushauri kitu. Kwa hiyo hali ulionayo haupasi kuwa na mawazo sana. Yaani haitakiwi kukwazika kwazika mno, lakini hata hivi mwanaume anayekuonea wivu huwa anakupenda. Kwa pia hata kwa upande wa mshikaji najua yuko poa. Yaani yuko sahihi kwa upande wake.
Yeah. Pia natamani kuachana naye kwa sababu ni mtu ambaye ananiboa sana.
Kaka Koleshi, tukusubiriage tu, sisi tuna njaa.
Nakuja pumbavu wewe.
Ah.
Hello. Sema nyumba ninayokaa iko jirani na nyumba fulani hivi. Yaani dirisha langu linatazamana na hiyo nyumba, basi watoto wana makelele, nyumba haijatulia kabisa.
Oya oya, T-bag mstaarabu.
Oya blaza, inakuwaje?
Ni vipi wewe? Shwari.
Safi.
Niwekee kwanza kazaga, kamjaza mtoto laini.
Ah.
Kamezingua chaji.
Ah, bila kuchoka.
Nageuka mwanangu.
Ah, poa poa mwanangu.
Mtoto anajaa.
Kweli?
Narudi.
Eti bila kuchoka mwanangu.
Poa poa.
Poa poa. Dadeki. Haya ndio mambo sasa. Kwanchelewesha kumbe vitu simple hivi. Jiwe nne hizo zimetiki. Location. Ah.
Bwana, simu yako imejaa. Alafu nimeshamuelekeza ule mtoto bwana. Swala la hela ameshatiki.
Mtoto gani kwanza?
Eh? Si yule demu swala la mimba.
Mtoto gani?
Kwa nimeshamuelekeza mwanangu. Kumbe ilikuwa simple sana. Yaani ilikuwa hela tunapata kirahisi. Tatizo lako wewe ni mwoga, afu nakwambiaga mambo ya hela haitakiwi ukae nyuma. Yaani ukiwa unatafuta hela kwa kutumia akili inatakiwa uwe mjanja. Sasa hapo ameshajaa. Kwa hiyo hapa nimemwelekeza mitaa.
Mwanangu, simu nimekuletea uchaji au uchati naye huyu mtoto?
Sasa hapo baya lipi mwanangu wakati lengo letu ni moja? Issue si hela mwanangu. Sasa hapo ugumu unakuwa wapi mwanangu? Mimi nimerahisisha kazi vipi?
Sio shida kurahisisha kazi. Yaani shida ni kwamba nilivyokuwa nampanga mimi na ulivyompanga tu lazima tutakuwa tumekosea tu.
Lakini lengo letu lilikuwa ni moja. Swala lilikuwa ni pesa. Wewe hapo ugumu unatoka wapi mwanangu?
Sio nachaji naye mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo ameshaelewa. Nimwambia akifika huko mtaani cheki.
Kafika.
Kafika. Oya, bwana unaniacha.
Nakuta nyumbani. Nadia. Pole kwa kusubiri. Tunaweza tukaongeza.
Some love ukaondoka,
Utafurahia vitu vingi sana.
Some big big love ukutoshe.
Mambo haya. Alright. Tumuite nani huyu bwana? Tumuite Coconut? Tumuite Korea? Tumuite Koresh. Ameupa wapi huyu bwana? Sema pigo yake kabisa. Kibo kibo cha Andre. Oh, makosa. Makosa kabisa. Alright. Mambo. Makosa, makosa, makosa kabisa. Makosa. Alright.
Kikojozi! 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 Kikojozi!
College.
Ni sawa.
Koleshi bana, mzuri, mzuri mdada.
Hapa. Hapa. Haya, piga picha njoo. Njoo, haya njoo hapa. Hapa. Tena. Nani mfundisha? Eh? Kweli. Kweli. Aya. Msalimie mama sawa? Nenda.
Koleshi! Oya! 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 Mwamba kama mwamba. Kidume!
Tulia.
Mheshimiwa, Kidume! Hey, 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 boss, boss, boss.
Tulia.
Natulia.
Tulia.
Natulia boss.
Tulia.
Natulia boss.
Tulia.
Natulia.
Tulia.
Boss.
Ah, stop. Kwanza nanukia. Pili, handsome.
Yeah.
Mwanangu, nimejitafuta.
Ushajipata?
Mahela hela. Mahela hela.
Yeah.
Mwanangu leo nimeenda kwa yule demu mwanangu.
Ehe.
Sina shida. Sina nini?
Ehe.
Sina ziki.
Oh.
Kanipiga busu la shavu. Kanipiga busu. Sisikii njaa. Sisikii wapi.
Sawa.
Sisikii chochote.
Sawa, hizo hela ziko wapi sasa?
Sasa nini ashanipiga busu?
Sema
Sisi kitu sisi hela. Sisi nini kanipiga busu mbele ya soko, soko limetulia.
busu tena.
Oya, busu mwanangu, busu. Ah, busu, busu.
Niache bwana.
Busu. Yaani sisikii. Sisikii njaa.
Kwa mwanangu sikii njaa.
Busu la shavu.
Hebu kuwa serious mwanangu. Hebu kuwa serious.
Mbele ya soko.
Ah! Vipi?
Wauza samaki wote wakatulia.
Serious hela hamna.
Hela wapi? Ningepata wapi nguvu ya kudai hela? Akanipiga busu. Basi nikabaki nimeduaa. Ah!
Nakukumbusha mwanangu, kuna maisha baada ya tukio.
Kutoa tu maji.
Umejisahau, sio maisha yetu. Hizi nguo zenyewe tumeazima. Endelea.
Shavuni. Unaonea hivyo busu.
Kuna maisha baada ya tukio tu.
Hapa sioni njia, sioni chochote.
Na hata nyumbani kula siendi. Sisi kitu sili nyumbani sili.
Kuna maisha baada ya tukio mwanangu. Wewe endelea. Busu mwanangu. Bora kweli wewe.
Kanipiga busu la shavu, sioni njia, sioni nini.
Mtajua maisha yanaendelea, usijisawishe.
Ndio mama. Afu leo mbona mmekuwa yupo hata makelele siyasikii? Naona nyumbani imetulia. Mama bwana, mwambie kuwa kuna issue namalizia, lakini sio muda mrefu ninarudi. So baada ya hii likizo narudi, sio muda mrefu mamangu. Hata mama. Mama sorry, naomba nakupigia baada ya dakika 3. Haya mama. Karibu. Korish,
Give you some love, ukaondoka.
unajua
Some big, big love,
kuna mtu natamani nione kwenye mahusiano,
hukutosheka. Nilikupa moyo wangu
kwa sababu kila napokuwa naye nakuwa ni mtu mwenye furaha,
ukaumega, na kipande changu ukatoweka.
amani na sahau yote. Ila baada ya kukamilisha hili swala la ujauzito, nikuwe naye muda wote.
Nakumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua we were crazy, so in love.
Hapa.
Sikuwezi, mimi sio mzuri enough.
No, hapa ndo pazuri zaidi.
Sipendezi, mimi sio mzuri enough.
Mimi nadhani hapa ndo pazuri zaidi.
Ah, oh, karibu.
Sikuwezi, mimi sio mzuri enough. Give you some time, ukasepa. Some good, good time, hukuteseka. Ubavuni mwangu uliegema.
Oya.
Sure.
Nakuaje?
Fresh.
Safi.
Shwari.
Inakuaje?
Kiroho ndugu.
Mbe.
Mimi hapa nimekuja. Ile issue ya yule shi mwanangu.
Eh.
Ile shi inaonekana ina shida live.
Usiingiza mapenzi kwenye kazi wewe. Sasa tutaongea nini mimi na wewe?
Au sio? Mimi nishaileta uzuri kazini mama.
Sasa mnamsaidiaje ile iko mbali mwanangu?
Ndugu, unataka hela hata kazi ya mjanza hata kufanya ndugu yangu. Hata hajaona mwanga wa kazi.
Sasa mtu anatoa hata advance ndio mnapata moyo wa kufanya kazi. Sasa kama hela iko mbali tunafanyaje kazi mwanangu?
Oya tumsaidie huyu demu, inaonekana yuko serious. Masala ya hela, masala ya nini yote yanafuata. Kikubwa tupate mwangaza wa dawa tu.
Hela uhakika.
Hela yule demu hana shida na hela. Yaani kwao hela pale ndo kiwanda.
Au busu limesababisha uanze kuona ladha, pesa haina ladha.
Nimewahi uzuri kazini. Tunaongelea masuala ya kazi, masuala ya busu hapa mwana.
Okay mwanangu, mimi nimekuelewa. Kwa Tunaanzia wapi?
Ishu mbona simple tu? Si una Google tu mwanangu. Ishu simple kabisa hiyo.
Oh. Umerahisisha mwanangu. Busu lina nguvu. Sasa basi umeeleweka. Tutajua.
Wewe tukipata smart chap kwa upesi mchongo na tiki.
Smart, smart. Smart sina uhakika sana. Lakini unajua nini cha kufanya. Hatuwezi kufeli.
Au si? Nakuaminia mwanangu.
Eti.
Hujawahi niangusha yani.
Lakini sio kawaida yako. Kwa sababu unawezaje kumwamini mtu kufanya kazi afu eti hela ifuate? Vipi tukifeli?
Hatuwezi tukafeli. Tukipata tu mwanga wa dili, yani mwanga wa dawa, hatuwezi tukafeli.
Inawezekana mimi nawaza kazi, kumbe mwenzangu moyo wako shama kabisa.
Tunaongelea boost, tunaongelea kazi hapa.
Sema imeeleweka. Oe.
Utanikuta majini.
Poa poa mzee.
Umetolewa nyongo au chuki uongo, nimekucheat na kukudisco, ila bado upo sipo, haujakuja nita, ina maana hujakasirika, unanitisha
Oe mzee. Oe. Nimepata zaga mwanangu hapa ya mteja, inabidi tufanye faster. Tukamilishe ule mchongo.
Yaani watu wanashindana kabisa na mabwana.
Nini tena?
Lugha baba. Mimi sielewi sasa hapa Kiingereza.
Nini?
Yeah, sikiliza mwenyewe.
Si kwa kizungu mwanangu una idea nacho hata kidogo. Ngoja labda hapa turudie ile ile njia rahisi ya utoaji wa mimba. Antukiwa bila gharama si iligoma muda ule. Sasa mwanangu mbona hapa kama inaleta onyo. Hawezi kutudaka mwanangu.
Wanatutishia na wanatudaga simu sio yetu na wewe.
Sema kweli. Hii kama wameleta njia ya kutoa kwa vidonge.
Nini kani? Tuone nyingine tu.
Ngoja bwana. Hii ni nzuri lakini sasa hawajaandika vidonge gani.
Yeah, tuone nyingine sasa. Hii bomba gani tu?
Kwani hospitali kuna kuwaga na mabomba naye?
Au ya sindano.
Sasa kama sindano sisi sindano tunatoa wapi mwanangu?
Tuone nyingine, tuone nyingine.
Hii lugha tena sasa.
Wewe unashindaga na vikompyuta pale mwanangu.
Sasa wewe kwenye kompyuta tunaingiza nyimbo naye tunatoa mimba kwenye kompyuta afu naye.
Si mambo yale yale na wewe lugha hiyo na wewe kwenye kompyuta.
Hapa anasema njia ya utoaji wa mimba ya asili.
Ngoja. Tuone ya asili kidogo.
Sasa asili mimi naona tu amechora chora madawa hapa, sielewi. Lakini
Tuone nyingine leo.
au tuseme jinsi ya kutoa mimba kwa bure, labda tujaribu tuone.
Bure. Hamna bure leo. Yaani utoe mimba bure.
Sasa kwani hao si wanatoa tu maelezo mwanangu? Kwa mfano kama wametuambia sema bado nao ni hela. Maana wakisema bure ina maana bado kama ni vidonge tutanunua. Sasa tunafanyaje? Hii hapa. Lakini bado wanaonya mwanangu, ni hatari kutoa mimba.
Wanatutishia na wewe wapi na wewe hao? Wangekuwa wanakamata hivi visingekuwepo. Tuone. Njia rahisi ya kutoa.
Na hiyo uliitafuta haikuja. Angalia nyingine hapo.
Ameshachoka, shika wanatafuta mwenyewe bwana.
Hapo. Lakini mimi nimewahi sikia wanasema mwanamke akiwa na mimba ukimpa vidonge vingi inaweza kata, lakini ndo sijui vidonge gani.
Tusije tukaua dogo tugugo humu humu.
Sasa Sasa mwanangu, tatizo huku maelezo mengi ni ya kizungu mwanangu. Lugha hii. Labda tuone wewe chekecha hapa, angalia.
Mimi nachekecha nini hapo sasa?
Angalia sasa.
Huku uliko nishushia ndo Kiingereza kitupu mwanangu.
Asechi hapa. Tuone angalia njia rahisi nyingine mwanangu.
Tuone.
Yeah.
Majani ya chai.
Majani ya chai. Hii tunaenda tunanunua tu nani dukani. Nafanya mambo lakini mbona waliochora hapa sio yale ya unga unga. Si umeona kabisa wamechora hatujui majani gani.
Dogo wewe afadhali ulikuwa na mwanga dogo, mimi hapa mwanga pia.
Yeah.
Tuaje?
Na uzuiaji wa mimba. Anasema anatibu na magonjwa sugu.
Hiyo itakuwa salama.
Huyu jamaa tukimpata inaweza kasaidia.
Tuchukue namba yake.
Muhimu. Hapo sasa tuchukue namba. Sasa mbona namba yake mimi hapa siioni.
Tafute vizuri. Hii hapa chini na wewe huoni macho haya hapa hii hapa.
Yaani toka asubuhi unasema naenda kununua nyanya mpaka saa hizi eleweki umeenda wapi? Nakupigia simu upokei. Wewe mwanamke una nini lakini hizo nyanya zimetokea wapi?
Wewe mjomba umekosea namba wewe.
Nilijua tu yani ni lazima utakuwa wewe muuza nyanya.
Tunakwambia umekosea namba, sio unafoka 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 kuhusu nyanya nyanya, mimi mkeo umenioa mimi.
Sasa mwambie huyo haje achukue nguo zake ili unavyotembea naye kama
We mjomba mpuzi nini? Mimi natembea na simu ya mke wako. Nakwambia umekosea namba, unaendelea kufoka foka, endelea kufoka sasa.
unajua mimi nani? Unajua mimi mpuzi.
Simu ya mwanangu.
Simu ifanyaje tena?
Hiyo simu ya watu mwanangu nimepokea mwanangu.
Simu.
Hiyo huko simu ya watu nimepokea bahati mbaya na mzee sijui my husband sijui.
Ampiga. Live mwanangu.
Utajua chenyewe huko kimepiga simu kinafoka foka.
Mwanangu simu tumeazima hii. Sasa unafikiri msala unakuwa wa nani mwanangu? Mpaka mnarahisisha.
Usingizi mwanangu.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Kamrudishie maneno hayo.
We, tuende tukarudishe wote. Mimi namrudishia mwana afu naongea nini?
Hapa naona tayari nishaweka.
Tayari. Wewe tuone thibitisha kabisa. Si unajua?
Da, haina namba.
Mzee muhimu kuthibitisha. Unajua hizi matapeli ni wengi. Na imefika asema haijafika.
Sahi sahi.
Unajua matapeli wengi siku hizi. Kwa hiyo ukipata usijisikie.
Halo mzee. Nimesha kutumia hiyo pesa ambayo uliniambia nikikutumia hiyo utanielekeza jinsi ya kuchanganya hiyo dawa ya kutoa mwenyewe mimba. Lakini hiyo dawa uhakika mzee, sio tunachanganya dawa afu mimba haitoki. Mimi ninachotaka mimba itoke kabisa. Inatoka kwa muda gani? Maana huyu binti ni wa shule mzee. Sio binti afe, yani itoke mimba tusije tukachanganya afu yakatokea mengine mzee wangu. Basi haina shida mzee. Ndio. Kwa hapo mimba yani chapu kwa upesi tu inakuwa imetoka. Maana nilikuwa ninawaza, si unajua mabinti wa shule hao.
Hapa ndo nimefika.
Umefika wapi?
Yaani wewe ndo kuniharibia ndoa yangu mimi afu unaniuliza nimefika wapi?
Yaani mimi kwenye ndoa yako naingia vipi hapa?
Unaingiaje kwenye ndoa yangu eti eh?
Eh.
Yaani wewe kitu kufanya upokee simu ya mume wangu ni nini labda?
Kwa hiyo simu ndio imefanya ufukuze kuna mume wako. Kama jamaa ameshindwa kulea mimba yake, sijui kukuhangaikia wewe, mimi hapo sihusiki. Na ili nikuamini na nikuone uko sahihi na unachokifikiria kwenye kichwa chako hicho, ningemuona bwana wako hapa. Sasa inaonekana nyinyi mmeshindwana huko. Yaani mume wako amekufukuza wakati upo kama anakimbia majukumu hayo mtajua. Mimi siwezi kuelewa ukiwa hivyo. Alafu sio ukiwa hivyo tu. Wewe jikalishe, ndo nakwambia hivi. Kama unajifanya umechanganyikiwa, sijui huyo mume wako sijui amfanyaje, amfanya kila mtu ampagawa hapa mjini. Umenielewa wewe? Wewe jibebe na mabegi yako toka.
Ukimaliza kuongea utaniambia.
Yaani uko hivi mume wako anakuchoka au uko hivi mume wako na wewe usije ukaniletea mimi usiku. Wewe simu ndio ifanya fukuze. Alikuwa amekuchoka tena sikutaki mimi hapa. Umenielewa wewe? Sasa kama nikimaliza nitakwambia.
Ukimaliza kuongea utaniambia, sitoki.
Nikimaliza nitakwambia. Mimi sina cha kuongea na wewe. Wewe kama unataka kuendelea kubaki wewe baki. Yaani
Sasa unaenda wapi jamani?
unaenda wapi na usika vipi?
Wewe subiri twende wote basi na wewe.
Wewe fuata mambo yako, hebu niache huko.
Hapa tunaondoka wote.
Wewe.
Mimi hapa uniachi peke yangu.
Wewe ndakubutua, ndakuharibia siku, ndakujazia, hebu niache huko.
Mimi ndo unipige tu, mimi hapa uniachi peke yangu, sitaki.
Hebu niache huko, toka huko.
Mimi sitaki twende wote, mimi sitaki.
Fanya wewe.
Wewe ndio umeniharibia ndoa yangu.
Toka huko.
Gave you some love, ukaondoka. Some big, big love, hukutosheka. Nilikupa moyo wangu, ukaumega, na kipande changu ukatoweka. Nakumbuka ulisema utaniacha, ukalia kwa machozi, ulinipenda. Hata mama anajua
Naogopa.
we were crazy, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri enough.
Sijawahi.
Sipendezi, mimi sio mzuri enough.
Ndio maana naogopa.
Sikuwezi, mimi sio mzuri enough.
Usijali. Ndio maana niko hapa kwa ajili yako.
Give you some time, ukasepa.
Nitakuchukua dakika 3 tu.
Some good, good time, hukuteseka.
Baada ya hapo kila kitu kitakuwa vizuri. Jitahidi.
Ubavuni mwangu uliegema, mgongoni ukanichoma. Na stori yetu sio nzuri tena, marafiki wanajua.
Penda.
We were stupid, so in love. Sikuwezi, mimi sio mzuri na sipendezi, mimi sio mzuri na sikuwezi, mimi sio mzuri na sipendezi, mimi sio mzuri na.
Habari yako?
Salama.
Naitwa Afande Jumbula, ni jirani yako, nyumba tatu kutoka hapa. Nahitaji kuchukua maelezo.
Maelezo gani?
Ni salama tu, hata usijali.
Mimi sina muda.
Ni salama tu, hata usiwe na wasiwasi. Usijali.
Sina muda afande, sina muda wa kuchukulia maelezo bwana.
Kolesh, usitake nikatumia nguvu. Nadhani tumeelewana.